Bwana Yesu apewe sifa. Sema kumjua Mungu. Amen. So we are going to read from John, Yohana mlango wa kwanza mstari wake wa kwanza mpaka wa tano hapo. Biblia inasema hivi. Inasema, in the beginning Word already existed. The Word was with God, and the Word was God. He existed in the beginning with God. God created everything through him, and nothing was created except through him. The Word gave life to everything that was created, and his life brought light to everyone. The light shines in the darkness, and the darkness can never extinguish it. Bwana Yesu apewe sifa. The Bible says that in the beginning, the Word already existed. So before anything else in this world, the Word already existed. Bwana Yesu apewe sifa. The Word was with God, and the Word was God. So God himself is the Word. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna kitu ambacho kiliweza kutengenezeka kabla ya neno. Na Biblia inafafanua vizuri ya kwamba huyu neno ambaye alikuwa mbele ndiye Mungu mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. He existed in the beginning with God. God created everything through him, and nothing was created except through him. The Word gave life to everything that was created. Kwa hiyo tunafahamu ya kwamba neno ndiye Mungu mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Hivi leo tumeketi hapa kwa sababu neno ndiye Mungu mwenyewe na amesababisha ukae mahali ulipo kwa sababu uliumbwa kupitia neno. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba imani huja kwa kusikia. Imani huja kwa kusikia. Kwa kusikia. Na si kwa kusikia kitu kingine bali kwa kusikia neno la nani? La Mungu. Haya maneno siku moja alihubiriwa hapa na dada yetu Purity. Na akatufafanulia vizuri sana ya kwamba imani, Bwana Yesu apewe sifa, imani huja kwa kusikia, lakini kwa kusikia neno ambalo ni la nani? La Mungu. Meaning, kama hausikii neno la Mungu, kuna imani ambayo inakuwa ndani yako, maana lazima kuna kitu kingine utakuwa unafanya nini? Unasikia. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo iko katika Hebrews chapter 1. I mean Hebrews 11 chapter 1, ambayo inaongelea kuhusu imani. Imani hii inasemekana ya kwamba isipokuwa na matendo imefanya nini? Imekufa. Bwana Yesu apewe sifa. So in the real sense, faith is action. Imani ni nini? Matendo. Maana inaelezewa pia katika Warumi, katika James Ya kwamba James chapter 2 verse 17, that faith without action is dead. And again, kuna mahali Biblia inasema ya kwamba hatuwezi tukampendeza Mungu pasipo nini? Pasipo imani. Bwana apewe sifa. So inamaanisha unapopokea neno la Mungu unastahili uliingize katika nini? Matendo. Katika matendo. Na kama hautaliingiza katika matendo, then inakuwa ni bure. Bwana Yesu apewe sifa. It becomes nothing. It is useless. That word is useless to you. But when you take that word and put it into actions, then unakuwa unampendeza Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na hiyo imani itafanya kazi, ambayo hii imani ni kwamba umeipata kwa kusikia neno la nani? La Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. So we've realized today that the word of God in us, Bwana Yesu apewe sifa, we must put it into practice. If we fail to put it into practice, then haina haja kusikia neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na pamoja na hayo ni kwamba ikiwa hausikii neno la Mungu, kuna mambo ambayo utakuwa unayasikia na yanatengeneza imani ndani yako, ambayo hiyo imani lazima itatoa nini? Matunda. Hayo matunda tumeambiwa ndio nini? Ndio actions. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ndiye neno, na yeye Mungu alikuwapo tangu mwanzo. Bwana Yesu apewe sifa. Hii habari ya Yohana inaelezea ya kwamba hapo mwanzo palikuwepo na nini? Na neno. Na huyu Mungu ndiye aliyekuwa nini? Aliyekuwa neno. Bwana Yesu apewe sifa. If you continue down there, inasema God sent a man, John the Baptist, to tell about the light. Now it is talking about the light ambayo imetajwa katika mstari wa 5. Inasema kwamba the light shines in the darkness and the darkness can never extinguish it. Bwana Yesu apewe sifa. Meaning the word, if you don't have the word, you are in darkness. Tunaelewana eh? Kama hauna neno la Mungu, uko kwenye giza. Na kama uko kwenye giza, ukweli kabisa sasa ni usiku. Pakiwa hapana giza, pakiwa hapana mwangaza na pana giza kabisa. Hata wewe mwenyewe wakati unatembea, praise God, unakuwa na wasiwasi. Isn't it? There is that feeling ya kuwa you don't know what will happen, you don't know what is behind you. Bwana Yesu apewe sifa. Hujui mahali unakanyaga pakoje, kwa sababu uko katika giza. Katika ulimwengu wa kiroho, Bwana Yesu apewe sifa, neno linatuletea mwangaza. Praise God. Neno linatuletea nini? Mwangaza. Na wakati neno linatuletea mwangaza, ni kwamba kuna mambo ambayo yanabadilika katika maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mwanamke Msamaria ambaye anakutana na Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Na Yesu alidhihirishwa katika ulimwengu ya kwamba yeye ndiye Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. He only came down in form of a flesh, but Jesus himself was God. Praise Jesus. Now today we are sitting here kwa sababu tumeokoka, tumepokea nuru ambayo Yesu mwenyewe alifanyika kuwa flesh, kuzalika katika hii dunia, akakaa katikati yetu, na katika hilo akafanyika kuwa nuru ya ulimwengu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio hiyo inayosemwa hapo ya kwamba when the light shines, darkness cannot extinguish it. Bwana Yesu apewe sifa. Darkness cannot do what? Extinguish it. Giza halitaweza hiyo nuru. Bwana Yesu apewe sifa. Now, katika Yohana mlango wa 4 tunamwona mwanamke Msamaria, ambapo hapa Yesu kuna mambo alikuwa ameyaondokea, akawa amefuatwa sana na hao Mafarisayo wakiwa wanamuuliza maswali mengi kuhusiana na mambo ya wafuasi wake kuwabatiza disciples, kuwafanya watu wengi kuwa disciples more than John. Bwana Yesu apewe sifa. Now the Bible says from verse 4, from chapter 4 from verse number 4 inasema, let me start from number 1. Inasema, Jesus knew the Pharisees had heard that he was baptizing and making more disciples than John. Number 2, though Jesus himself did not baptize them, his disciples did. So he left Judea, returned to Galilee. He had to go through Samaria on the way. Eventually, he came to Samaritan village of Sychar, near the fields that Jacob gave to his son Joseph, and Jacob's well was there. And Jesus, tired from the long walk, sat wearily beside the well about noontime. Soon a Samaritan woman came to draw water, and Jesus said to her, "Please give me a drink." Haya ni maneno ya Yesu yanatoka kinywani mwake akiwa anamwelezea huyu mwanamke Msamaria. Biblia inasema ya kwamba he was alone at the time because his disciples had gone into the village to buy some food. Bwana Yesu apewe sifa. The woman was surprised, for Jesus refused to have anything. For Jews refused to have anything to do with Samaritans. Hapa tunaona tayari kuna shida hapo. Bwana Yesu apewe sifa. She said to Jesus, "You are a Jew and I'm a Samaritan woman. Why are you asking me for a drink?" Jesus replied, "If you only knew the gift God has for you and who you are speaking to, you would ask me and I will give you a living water." "But sir, you don't have a rope or a bucket," she said, "and this well is very deep. Where will you get this living water? And beside, do you think you are greater than our ancestor Jacob, who gave us this well? How can you offer better water than he and his sons and his animals enjoyed?" Jesus replied, "Anyone who drinks this water will soon become thirsty again. But those who drink the water I give will never be thirsty again. It becomes a fresh, bubbling spring within them, giving them eternal life." Bwana Yesu apewe sifa. Mwanamke Msamaria anakutana na Yesu. Yesu akiwa amechoka sana. Biblia inasema kwamba it was noon time, mchana, jua limewaka sana, na alikuwa anasafiri akiwa anaelekea Galilea. But in the way akapitia wapi? Samaria. Bwana Yesu apewe sifa.
Alipokuwa amepitia Samaria, akaketi karibu na kisima ambacho kinasemekana kilikuwa ni kisima cha nani? Cha Yakobo. Na kilikuwa na maji. Na watu wa pale walifurahia yale maji. Walitumia yale maji pamoja na wanyama wao. The Bible says they enjoyed. Mwanamke Msamaria anavyosema kwamba walienjoy yale maji, waliyafurahia. Lakini tatizo ambalo linatokea hapa ni kwamba Yesu anapomkaribia huyu mama na kumwambia kwamba naomba maji ninywe, tamko la kwanza ambalo linatoka kwa huyu mama kinywani mwake, anasema ya kwamba, Bwana Yesu apewe sifa, anasema ya kwamba the woman was surprised, alishangaa, anamwangalia Yesu kwa kushangaa. Bwana Yesu apewe sifa. Sometimes in our lives like today, Mungu anaweza kuwa anakuongelesha. Mungu yuko pamoja na sisi hapa na kila siku anatuongelesha. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini saa zingine we let our ego and our own understanding na vile huwa tunaona mambo, Bwana Yesu apewe sifa, yana take over ile nafasi ambayo Mungu amekuletea, ambayo ungepata kufunguka, lakini ana take over nafasi na unabaki ukiwa mtupu. Bwana Yesu apewe sifa. We have started by saying in the beginning there was what? Word. And word existed before everything. Before anything else you can see. Bwana Yesu apewe sifa. So the word of God is superior above everything else. And now here Yesu amekuja na yeye ndiye neno mwenyewe. Mwanamke Msamaria anamwambia Yesu ya kwamba nakushangaa, itawezekanaje leo wewe ambaye ni Jew na mimi ni Msamaria, tunawezaje kuongeleshana mambo ya kuombana maji? Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Yesu anamjibu, anamwambia aje? Anamwambia hivi ya kwamba if you only knew the gift God has for you and who you are speaking to, you would ask me and I would give you a living water. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati nilipokuwa nasoma hili neno, nilijaribu kujiuliza maswali kidogo ya kwamba maana ya living water ni nini? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu katika kisima kuna maji. Tayari kuna nini? Kuna maji. Na huyu mama anakuja, anachota maji, anakunywa. Watu wote wa huo mtaa wanakunywa maji pale na wanayafurahia. Ndivyo anavyosema. Lakini Yesu anamwambia kwamba mimi, Bwana Yesu apewe sifa, if you only knew the gift God has for you and who you are speaking to, you would ask me and I will give you a living water. Living water, Bwana Yesu apewe sifa, ni nguvu ya kutusababisha sisi kuweza kusimama na kuendelea kiroho. That is the meaning of living water. Bwana Yesu apewe sifa. Living water, maji ambayo hayana kiu tena. Because hapo chini inasema ya kwamba Yesu anamwambia mama, anyone who drinks this water will soon become thirsty again. But those who drink the water I give will never be thirsty again. Neno ambalo Yesu anatumia hapo ni kwamba those whom I give this water, I give this water. Wale ambao ninawapa haya maji. Bwana Yesu apewe sifa. Sio wote ambao hupata nafasi. Wachache kama wewe na mimi leo. Wale ambao hupewa haya maji hawatasikia kiu tena. Bwana Yesu apewe sifa. You will never be thirsty. That means you will never again come back katika hiyo well kuja kuchota ile maji. Bwana Yesu apewe sifa. Mambo mengine tumeyapata katika huu ulimwengu na pengine tutayaacha katika huu ulimwengu. Na kuna watu wameyabeba yale mambo, wameyafanya kuwa yao. Bwana Yesu apewe sifa. Wameyafanya kuwa nini? Yao. Unahangaikia mambo mengi Ambayo kwa ukweli kabisa hata ukapewa hutayaweza. Because there is somewhere in the Bible Yesu anauliza, ukipewa ulimwengu wote utakufaidi nini? Bwana Yesu apewe sifa. Utakufaidi nini? So the best thing to do in our lives today is to seek first neno la Mungu katika maisha yetu. And the word of God, by the way, it is this Bible. Bwana Yesu apewe sifa. When we are reading the Bible, when you are reading the Bible, when I'm reading the Bible, please jaribu sana usome na uambie Mungu akusaidie kuelewa kile unachosoma pale ni nini. Bwana Yesu apewe sifa. Manake unawezekana kuwa unakuja hapa kanisani kila siku, kila wakati, unakuja kwa revival, lakini wewe ni mtu wa kuingia pale, unapokea na ukitoka bado una kiu. Bwana Yesu apewe sifa. You have not yet accepted Jesus to give you the living water himself. Bwana Yesu apewe sifa. You have not accepted Jesus to do what? To give you the living water himself. Now here, this woman anakubali, lakini ako na maswali mengi. Bwana Yesu apewe sifa. Meaning katika maisha kuna mambo saa zingine huwa yainuka kila wakati. Hata unapofundishwa neno la Mungu bado unaenda ukiuliza, ai, tena ni kweli lakini. Bwana Yesu apewe sifa. Tena inawezekana kweli? Tena hili litafanyika kweli? Stop doubting the word of God. Trust in the word of God. Simama na neno la Mungu. Vile limekuja lipokee vile lilivyo na ukubaliane nalo vile lilivyo. From there going forward, Mungu anajua nini kitaendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini usianze kuleta understanding zako na kujua maeneo yako vile yalivyo na kuangalia hali zako vile zilivyo na kuona jinsi mtu fulani labda alifanya akafanikiwa. Sasa uulize huyu Mungu kweli inawezekana kweli nifanye niwe kama fulani? No. Bwana Yesu apewe sifa. Believe in him, because what he's saying here, he is saying this. Verse number 10, if you only knew the gift God has for you and whom you are speaking to, you will ask me and I will give you the living water. Kama ungalijua, inamaanisha kwamba amemwona Yesu kwa macho, amemsikia kwa masikio yake, amemjibu kwa kinywa chake, lakini bado hana ufahamu wa kumwelewa ya kwamba huyu ndiye mwana wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hata baada ya kuwa ameambiwa kwamba I will give you a living water, bado haelewi ya kwamba huyu ni nani. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini atamuelewa baadaye. Verse number 15 anasema hivi, please sir, the woman said, give me the water, then I'll never be thirsty again and I won't have to come here to get water. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kuna msumari Yesu anapiga hapa. Anamwambia aje? Go and get your husband. Do you know why? Go and get your husband. Tumesema ya kwamba God existed before everything. Bwana Yesu apewe sifa. So he knows you better than the way you know yourself. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakati mwingine nimesema ya kwamba tunaweza tukajibeba na mambo tukiona kwamba labda yanatufaa, yanatusaidia, yanawezekana kuwa ni mazuri kuliko labda mambo ya kimungu. Lakini tukirudi kwa Mungu tunaambiwa kwamba hayo hayafai, unafaa uachane nayo. Na ndio maana nimesema ya kwamba imani huja kwa kusikia, na kwa kusikia neno la nani? La Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. So it is always good uwe mtu wa kufanya nini? Wa kusikia. Kaa karibu na neno la Mungu. Jifundishe kusikia neno la Mungu. Na si kwa kusikia tu vile ninavyoongea alafu mnasikia. Go read the Bible, listen to it, what is telling you. Bwana Yesu apewe sifa. Because sometimes it is okay. Mtu anaweza akakuhubiria. Today we have a lot of platforms ambazo zinahubiri neno la Mungu. Si ni kweli? Yeah? Even the last Sunday tulihubiriwa hapa. But how many of us can remember yale maneno tuliambiwa hapa hivi? Bwana Yesu apewe sifa. Ni wachache. And that is the plain truth. A few of us. Maybe I can also not remember. But a few of us can remember what we were taught here the last Sunday. The thing is, tunapohubiriwa neno, let us go back. Soma ile neno na wewe.
Ambia Mungu akupe kitu pale upate kuelewa zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanamke Msamaria anaambiwa na Mungu, go and get your husband. Kwa sababu hapo mbele Mungu alikuwepo na alimuumba na amemuona jinsi alivyo na anamtambua na anamjua. Na ndio maana Yesu anaanzia conversation yake mbali sana. Naomba maji ninywe. Bwana Yesu apewe sifa. Hakumwambia tu direct, wewe hujaolewa, wewe uko na mabwana wengine, wewe umeshikilia bwana sio ngapi. Hapana. Bwana Yesu apewe sifa. Jesus always comes in a way that sometimes unaweza ukaiangalia na ukaikosea maana. Lakini hapo hapo ndipo msaada wako ulipo. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo hapo ndipo msaada wako uko kwa Mungu. So anamwambia nenda ukamlete mumeo. Mstari wa 17 unasema, I don't have a husband. The woman replied. Mimi sina bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu anamwambia, you are right, you don't have a husband. For you have had 5 husbands and you aren't even married to the man you are living with now. You certainly spoke the truth. It is very hard for many of us to speak the truth. Bwana Yesu apewe sifa. Mara nyingi tunakuwa watu ambao hatusemi ukweli. Last Sunday watoto walikuwa hapa mbele na wakatoa memory verse. Kijana wangu akatoa memory verse ya Methali. Pale inasema ya kwamba tuilinde sana mioyo yetu kuliko vyote tulindavyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu Biblia inasema kwamba it determines the cause of life. Bwana apewe sifa. It determines the cause of life, the heart. Moyo wa mwanadamu ndio unaoanzisha chanzo cha maisha yake. The cause of life. Tumesoma ya kwamba imani huja kwa kusikia. Lakini imani ya kimungu inakuja kwa kusikia neno la nani? La Mungu. So in our hearts, because the heart si huu moyo ambao unapiga damu. Bwana Yesu apewe sifa. The heart that is being referred here, it is the spiritual being of you. Utu wako wa kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Na hii ndio Yesu anajaribu kung'ang'ana nayo kwa huyu mama. Ya kwamba pamoja na yote, utu wako wa kiroho umelemewa na utu wako wa kimwili. Bwana Yesu apewe sifa. Umelemewa na utu wa nini? Wa kimwili. Na ndio maana unaona ya kwamba haya maji unayokunywa kila siku unaenda na bado unafanya nini? Unarudi. Maana ile kiu haiishi. Bwana Yesu apewe sifa. The heart determines the cause of your life. The heart determines the cause of my life. So I should guard it sana. Niulinde moyo wangu sana. Kwa sababu kama sitaulinda huu moyo, basi niko kwa mashaka. Bwana Yesu apewe sifa. Niko katika giza lile ambalo limesemwa ya kwamba Yesu ama neno ni nuru, nalo giza halitafanya nini? Halitaliweza. So unapompokea Kristo na unaposoma neno lake, linapoingia ndani yako, linafanyika kuwa nuru katika maisha yako. Na kuna mambo ambayo hutaweza kufanya nini? Kung'ang'ana nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu amemwambia go and get your husband. Na amejibu akasema mimi sina. Na Yesu akamwambia umejibu sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo mbele inasema ya kwamba sir, the woman said, you must be a prophet. Sasa ameanza kufanya nini? Kuelewa. You must be a prophet. Bwana Yesu apewe sifa. Na anasema hivi, so tell me, Why is it that you Jews, kuna karoho hapo ndani bado kanaamka ndani yake. Anauliza maswali, anambia Yesu, tell me, why is it that you Jews insist that Jerusalem is the only place of worship, while we Samaritans claim it is here at the Mount Gerizim, where our ancestors worshipped? Bwana Yesu apewe sifa. Kile kinachofanyika hapa, kuna mambo ya kitamaduni, mambo ya kikwenu. Bwana Yesu apewe sifa. Hali ambazo nimesema saa zingine unakuwa umebebana nazo pasipo kujua na pasipo kuelewa. Mambo ya kitamaduni, sisi Wakamba tunapelekaga ndeu, si ndio? Wakati wa marriage. Those are cultures and traditions. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi Wataita tunapelekaga pombe tukioa. Mpaka kuwe na pombe, kuwe na kuni, sijui nini. Bwana Yesu apewe sifa. Ambayo hayo ni mambo ya kitamaduni. And sometimes, leave alone that one, you might also find yourself in issues ambazo ziko, Bwana Yesu apewe sifa, na zinakusababisha wakati unapohubiriwa neno ama unaposoma neno, kale karoho ndani yako kanainuka kakutaka kuleta ubishi kidogo. Je, nieleze hivi ni sawa? Yaani unajaribu kupimanisha. Bwana Yesu apewe sifa. Hili na hili ni sawa. Je, ni lipi ambalo linafaa? Bwana Yesu apewe sifa. Let us be very keen to guard our hearts. Praise to God. Let us be very keen to do what? To guard our hearts. Yesu namba 21 anajibu, anamwambia hivi, believe me dear woman, the time is coming when it will be no longer a matter whether you worship the Father on this mountain or in Jerusalem. You Samaritans know very little about the one you worship, while we Jews know all about him, for salvation comes through Jews. But this time is coming. But the time is coming, indeed it is here now, when true worshippers will worship the Father in spirit and in truth. The Father is looking for those who will worship him that way. For God is spirit. Those who worship him must worship him in spirit and in truth. In spirit and in truth. Because our God is spirit. Now, when we talk of spirit, Bwana Yesu apewe sifa. Tumesema kwamba we are supposed to guard our hearts. Because in our hearts ndipo pana uwezo ya kutoa chemichemi za nini? Za uzima ambazo hazina kikomo, chemichemi za uzima. Meaning kama kuna kitu ambacho kimekuwa deposited katika moyo wako na si cha kimungu, Bwana Yesu apewe sifa, kina madhara yake ambayo yatakuwa yanatendeka kutoka moyo. Na tumesema moyo, it is the spiritual being of a human being. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna spiritual being ya kimungu. The spirit of God cannot operate in you if you have not connected your spirit to the spirit of God. Haiwezekani roho wa Mungu ama kiroho, mambo ya kiroho ya kimungu yakafanya kazi kwako kama we mwenyewe ndani yako, Bwana Yesu apewe sifa, haujaunganisha ule utu wako wa ndani, ule utu wako wa kiroho na kiroho cha kimungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hii inafanyika kwa kusikia neno, wapendwa. I still insist, it will only happen by listening to the word. And listening to the word, it gives us something that is called faith. Faith si tunda la roho. Bwana Yesu apewe sifa. Faith is action. Na ndio maana inasema ya kwamba pasipo imani hatuwezi kumpendeza nani? Mungu. Na imani tumeambiwa ni nini? Ni matendo. Hii imani ya kudhihirika katika matendo inatimia kwa sababu tumesikia neno la Mungu, tumelipokea, Bwana Yesu apewe sifa, na tunaliweka katika nini? Matendo. Tukiliweka katika matendo, mambo ya kimungu ya kiroho, Bwana Yesu apewe sifa, Yatafanyika katika ulimwengu wa kiroho, yatasukuma kiroho chako. Nisikize vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Nacho hichi kiroho chako, kwa sababu tayari ni roho, Bwana Yesu apewe sifa, ambayo uko nayo tayari, itasukuma huu mwili wako uweze kufanya mambo yanayompendeza Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Do you know it is very hard kwa mtu, and this is very true and very practical, na mtakubaliana na mimi, tukiwa katika hii eneo hapa la kanisa, Bwana Yesu apewe sifa, ni rahisi sana mtu kukusalimia Bwana Yesu asifiwe, si ni ukweli? Hata hakuhagi. Praise to God. But when we go to our working places kule nje, sokoni, labda wewe ni mkulima shambani, wewe ni mfanyabiashara hapa madukani mtaani, Bwana Yesu apewe sifa. Sometimes it happens. Unamwona ndugu huyu wa kiroho, vipi bwana? Bwana Yesu apewe sifa. Salama ise bwana. Uko poa? Niko poa. Lakini unajaribu kuondoa hiyo hali ili asikusalimie Bwana Yesu asifiwe. Why does it happen that way? Why? It is because inside our hearts, Bwana Yesu apewe sifa, bado kuna mambo ambayo hayampendezi nani? Mungu. Na giza tumeambiwa haliwezi likakaa mahali kuna nini? Nuru. Not unless you accept Jesus to be the light in your heart, in your life. Some things, and I'm telling you it is true, some things become so hard for you. Na ni mambo madogo madogo tu, lakini yanakuwa magumu kuyafanya. Kukaa na mtu hivi umwambie Bwana Yesu anaokoa, mimi ameniokoa Bwana, amenitendea wema, inakuwa ngumu sana. Bwana Yesu apewe sifa. It is true. Ama kwenu haifanyiki? Wana deliverance. It is true. We are here. Inatuambia kwamba we are supposed to have 1 million souls. How many of us wamekuwa na nguvu ya kuambia mtu Bwana Yesu anaokoa? I've only seen pastor akisimama hapa hivi anasema nimeombea mtu wiki hii, nimeombea mtu wiki hii. Many of us imekuwa changamoto. Bwana Yesu apewe sifa. Imekuwa nini? Changamoto. Kwa sababu gani? Kuna mambo ambayo yako ndani yetu hatutaki kudili nayo. Na kila siku neno la Mungu linapita hapa. Jesus is here. Praise God, because this word is God himself. It is being preached every now and then here na tunakuja. But there are still things ambazo bado zimetuvaa. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanamke Msamaria, Yesu anamwambia kwamba haina haja ya kusema kwamba utaabudu hapa, utaabudu pale ama wapi, kwa sababu the time imefika and the time is now. God is looking for the true worshipers, the worshipers that will worship him in truth without fearing. Bwana Yesu apewe sifa. Worship God in truth ukiwa sokoni. Worship God in truth ukiwa mahali huko, ukiwa shambani, ukiwa unafanya kazi zako. Worship him in truth. How do you worship him in truth? Toa ushuhuda kwa watu. Elezea watu about the good news ambayo wewe umepokea. Bwana Yesu apewe sifa. Because hapa mwanzo tumeanzia kusoma, inasema ya kwamba hawa Mafarisayo walianza kumfuata Yesu wakimuuliza, imekuwaje watu wanalalamika ya kwamba wewe unabatiza? Wao walikuwa wanajua kwamba John ndo anabatiza watu. Bwana Yesu apewe sifa. So matendo dhahiri ya Kristo mahali alipokuwa yalikuwa yanafanya kazi, yanasemekana huko nje. Sisi matendo yetu yanasemekanaga kule nje. Bwana Yesu apewe sifa. Je, tunamjua Mungu kiwango cha kuwa anajua kwamba ukisimama mahali anajulikana? Do you present his presence where you go?
Do you stand and say, Jesus Lord is saving people. He can save you. He's taking people out of mess. He can bring you to the line that is right with your life. Bwana Yesu apewe sifa. Haina haja ya kusema ya kwamba ati lazima uhubirie mtu wa deliverance. Bwana Yesu apewe sifa. Hapana. Mungu anapatikana popote pale. Hiyo ndio Yesu anamwambia huyu mwanamke Msamaria. As long as you have accepted and in your heart umerecognize kwamba wewe ni mwenye dhambi, umeacha yale mambo kama hayo yeye alikuwa anafanya, na umesema ukweli mbele za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Anapata njia ya kukaa ndani yako, na hiyo ni nuru tayari. Wherever you will stand, that nuru itaangaza. Yale maneno utakayosema yatajulikana ya kwamba wewe ni mtoto uliookoka ama haujaokoka. Wewe ni mtu ambaye unambeba Mungu ama haumbebi nani? Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. 25 inasema, the woman said, I know the Messiah is coming, the one who is called Christ. When he comes, he will explain everything to us. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anambeba bado ngazi kwa ngazi, hatua kwa hatua. Lakini bado kuna mambo ambayo hayafunuki mbele zake vizuri. Anamwambia Yesu ya kwamba najua ya kwamba yuko Mesia anafanya nini? Anakuja. Na huyu Mesia akija anaitwa Christ, atatueleza kila kitu tunachostahili kujua. Then Jesus told her, I am the Messiah. And that I am there imeandikwa in capital letters. I am the Messiah. Hakuna Messiah mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna Messiah mwingine. Mimi ndimi Messiah. Hili neno leo tunahubiriwa ya kwamba Yesu ndiye hili neno. Hakuna neno lingine ambalo litakuja, ni hili. Bwana Yesu apendwe. Tukubali kuwa tayari kutumika na kuifanya kazi ya Mungu jinsi inavyostahili kwa kumjua Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana you cannot have a master ambaye humjui. Ama nasema uongo? You will only serve a master you know. Bwana Yesu apewe sifa. So I am so happy today that we have learned some few things. Ya kwamba neno lilikuwepo hapo mbele kabla ya kila kitu. Naye neno alikuwa ni nani? Ni Mungu. And above all, Jesus Christ alifanyika kuwa mwili, akaja katika huu ulimwengu, ambaye ni Mungu mwenyewe, kuja kuhakikisha kwamba hili neno watu wamelisikia kutoka kwake. A good example is this Samaritan woman here. Bwana Yesu apewe sifa. And today we have heard that we are supposed to be in a position that we can stand and tell God and tell people about our God ambaye tunayemsikia hapa kanisani. Bwana Yesu apewe sifa. Isiwe tu sifa yetu kwamba deliverance ni nzuri, deliverance iko sawa, deliverance imejengwa, hapana. Lakini iwe sifa ya kwamba wewe kama mwana deliverance unaweza ukasimama pale na ukahubiria mtu. Because I understand we meet so many people in the day. Si ni ukweli wapendwa? So many people apart from the people ambao tunakutana nao church. Wengi sana huku nje tunakutana nao. Let us try. Let us try our best. Let us try our best. Take the action. Take the action. Take the action. Tuweze kumfurahisha Mungu, kumpendeza Mungu, kumfanya naye akiwa mbinguni afurahie mazao ya matunda yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Nimefurahi, nimeshukuru ya kwamba mmesikia neno la Bwana. Napenda nimkaribishe mchungaji.